Katika life la mserereko. Nazungumza hili kwa sababu limeniuma mimi binafsi kama kijana, au mimi binafsi kama mwanadamu mwenzenu, au mimi binafsi kama mmoja wa kulijenga taifa letu la Tanzania. It is so sad kwa sababu unakuta mtu, kwa yule mtu ambao anajiengage katika life ya namna hiyo, totally maono yake ya kuwa binadamu yamekwisha kuchukuliwa kabisa, yamekwisha kuwaturiwa kabisa. So it is so sad. Kwa wewe unaopenda maisha ya mserereko, once utakaposikia clip yangu hii au mafundisho yangu hii, jua kwamba limekuhusu wewe, najua kwamba kuna pahala utaenda kujirekebisha. Okay, leo nitarifaa na maneno ya Mungu Mwanzo 37, Mwanzo 39, Mwanzo sura ya 39, Mwanzo sura ya 40, Mwanzo sura ya 41, Mwanzo sura ya 42, Mwanzo sura ya 43, 44, sura ya 45 mpaka sura ya 50 Mwanzo hiyo. Yaani reference yangu ya maneno ya hii conversation ambayo ninafanya na nyie nitarifaa katika kuanzia Mwanzo 37, sura ya 37 mpaka Mwanzo sura ile ya 50. Pia nitarifaa katika kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 10. Nitarifaa pia katika kitabu cha Esther sura ile ya 3, sura ile ya 4. Hizo ni reference nitakazofanya reference. Pia nitarifaa katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Okay. Ukinisikiliza kwa makini, naamini kuna vitu nitavijenga kwa undani zaidi. Okay, mtu wangu always, kama nimekwisha kuweka caution always katika maisha, don't be the one who likes life ya mserereko. Usije kuwa miongoni wa mtu ambao unapenda maisha ya mserereko. Maisha ya mserereko yatapoteza totally maono yako. Maisha ya mserereko totally yatapoteza maono yako ambayo yatakusimamisha wewe kama gentleman, wewe kama yes, yatakusimamisha kama gentleman. Na inasikitisha sana vijana kuona kijana naye anapenda maisha ya mserereko, na huku yeye jukumu lake yeye anatakiwa asimame kama kichwa. Yaani inasikitisha sana. So kwa vijana tusipende maisha ya mserereko. Ngoja ni realize effect za maisha ya mserereko. Kama ambavyo nimekwisha kusema, ukiwa ni mtu wa kupenda maisha ya kurahisishiwa, kwanza utakosa maarifa fulani, utakosa maarifa kuhusu miradi fulani, utakosa maarifa kuhusu jambo fulani, utakosa maarifa kuhusu maendeleo, utakosa maarifa kuhusu maono fulani. Na kitu cha pili, utakuwa ni mtu wa kupoteza maono. Kitu cha tatu, utakuwa ni mtu uliye moja kwa moja uliyepoteza direction ya maisha. Utakuwa ni mtu moja kwa moja uliyepoteza direction total ya maisha ukiwa kama ni mtu wa kupenda maisha ya mserereko. Okay, hizo ni effect au ni madhara ambayo yanatokana kwa wale watu ambao wanapenda maisha ya mserereko. Okay, pia tuendelee. Maisha ya mserereko kwa vijana wengi, madhara ambao yanatokana na watu ambao wanapenda maisha kurahisishiwa. Kijana ambaye anapenda maisha kurahisishiwa,